Mwishoni mwa wiki hii, siku za Jumamosi na Jumapili, tarehe 22 na 23 mwezi huu wa 5 mwaka 2021, kutakuwa na kikao cha kwanza cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kikao hiki kinakuja baada ya kumalizika mchakato wa uchaguzi wa viongozi katika ngazi za msikiti, kata, wilaya na hatimaye mikoa. Uchaguzi umekamilika na miongoni mwa waliochaguliwa katika ngazi ya mkoa ni wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka mikoa 26 ambao wataungana na wajumbe 10 wanaoteuliwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na mwenyekiti wa halmashauri anayeteuliwa na Mufti, katibu mkuu wa baraza, naibu katibu mkuu, mhasibu mkuu na mshauri wa mambo ya uchumi. Hawa ndio wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ninayoiongoza. Tunataraji kikao hiki kitafanyika pale ukumbi wa Manispaa Kinondoni kwa hizo siku mbili za Jumamosi na Jumapili. Kwa kuwa ni kikao cha kwanza kwa mwaka huu na hasa baada ya kukamilika huo mchakato, pamoja kuwa kimechelewa, kitapokea taarifa za utendaji kazi kutoka mikoani na makao makuu, lakini pia kitapokea taarifa za mapato na matumizi ya mwaka 2020, na pia itapokea taarifa na kupitia na kukubali au kukataa bajeti za BAKWATA katika ngazi ya mikoa na BAKWATA makao makuu. Kwa hivyo, kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya BAKWATA, nawakaribisha kwanza wajumbe wapya waliochaguliwa kutoka katika mikoa na wajumbe wateuliwa wa Mufti katika kikao hiki cha kwanza. Nawakaribisha sana, tunawakaribisha Dar es Salaam, lakini tunawakaribisha katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa hivi baraza utaratibu wake ni wajumbe kugharamiwa na ofisi zao za mikoa. Kwa hivyo kikao ni kiko sawa sawa, kwa sababu tunataraji kwamba kila wajumbe wamegharamiwa na ofisi zao za mikoa. Tunawasubiri kuwapokea na kuingia katika shughuli za kikao hicho cha siku mbili inshallah.